Kwa ufupi kabisa kwamba maonyesho
Sahihi.
Lishe nzuri, lishe bora kwa mwanao na familia yako.
haya yana faida kubwa sana kwa wananchi, hasa wakulima.
Sambamba na hilo, ukienda halmashauri ya wilaya ya Momba, mama yake Tunduma,
Mimi kama mkuu wa mkoa nawasisitiza waje,
Ndiyo.
utakutana na bidhaa nzuri.
watajifunza mambo mengi.
Yeah.
Kwanza, yani yale mazao wanayolima namna gani wao yaweze kuwasaidia wao wenyewe kwanza kwenye nyumba zao, kwa
Pia nenda pale kajifunze namna gani utapata lishe nzuri, lishe bora. Halmashauri ya Momba.
Lakini nikwambie kitu MC Sanga, niliwaahidi wa Tanzania kwa ujumla na wananchi wa Songwe kwamba ma MC wote wa mkoa wa Songwe siku ya leo watatuona hapa na wote tupo.
sababu mkoa wetu una matatizo ya lishe. Lakini hapa kuna wataalamu wanaoonyesha uongezaji thamani wa mazao yanayolimwa hapa Songwe.
Tupo na tumesheheni kweli kweli.
Maharage tunayo, kila aina ya maharage tunayo na nafaka tunazo.
Ya, mwezi mkiacha burudani zinaendelea, ma MC tuko zaidi ya 10.
Kwa hiyo wakija hapa wananchi wataona namna bora ya kuboresha mazao yale na yakawaletea faida wao
Songwe tu ma DJ wako zaidi ya 7. Na mzee Geti na kazi letu liko hapa.
Lakini nini MC mwenzangu,
wenyewe kwenye nyumba.
Ya.
Lakini la pili ambalo na uhakika nalo, najua serikali inalifanyia kazi, lakini sisi kama mkoa pia tumehangaika kutafuta masoko ya nafaka nje ya nchi,
unapofika katika banda la halmashauri ya wilaya ya Songwe, nenda pale ukapate kujifunza ni namna gani. Leo tunazungumzia lishe tu hapa, ni lishe bora kwa
Ila wamesema
na hivi karibuni
mama, baba na mtoto.
MC Mati pande nne.
kuna dalili nzuri kwamba tutapata masoko nje ya nchi. Kuna dalili nzuri katika mkoa wetu. Nimewaagiza wafanyabiashara chini ya ushirika wa wafanyabiashara mkoa wa Songwe, kuna kazi sasa hivi ambao wanaifanya.
Wana mahojiano.
Kuna nchi moja imeahidi, imeonyesha interest ya kutaka kununua nafaka kutoka kwetu hapa mkoa wa Songwe. Kwa hiyo hili tunalishughulikia. Najua na serikali yetu sikivu na yenyewe inalifanyia kazi swala hili, lakini pia na sisi kama mkoa tuna juhudi hizo za kutafuta soko nje ya nchi.
Katika mazao ambayo mnayapa nafasi.
Kwa kweli mahindi ndiyo tunayapa nafasi kubwa zaidi. Mazao mengine yatafuata, lakini mahindi ndiyo yana nafasi kubwa zaidi. Kwa mkoa napenda nisisitize kwamba wananchi wetu hasa wakulima wafike kwenye banda hili la Shirika la Bima la Taifa, wajiandikishe hapo, waingie kwenye mkataba huu na bima ili kuweka dhamana shughuli zao za kilimo. Hii ni mpango mzuri sana wa serikali, naona utawasaidia wananchi wetu hasa wakulima.